Kama unavyojua, mkoa wa Shinyanga una halmashauri sita. Lakini moja kati ya kazi kubwa ambayo tunafanya ndani ya mkoa wa Shinyanga ni utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Kama unavyojua, Mheshimiwa Rais ametumia muda mwingi, lakini amejitoa sana kwenye kuhakikisha kwamba kunakuwa na uboreshaji wa huduma za jamii. Ukizungumzia sekta ya afya, ukizungumzia sekta ya elimu, ukizungumzia miundombinu na mambo mengine. Lakini sehemu nyingine ambayo ametumia muda wake mwingi sana kushughulikia na kutoa maelekezo ni kwenye kuimarisha wananchi kiuchumi. Barabara zimejengwa, hospitali zimejengwa, viwanja vya ndege vinajengwa, stendi tunajenga, shule tunajenga, lakini hamu yake kubwa ni kuona kwamba wananchi hawa wanaendelea kuimarika kiuchumi. Ametengeneza fursa nyingi sana za kuhakikisha kwamba wananchi hawa wanaenda kunufaika, kuanzia mikopo ya 10%, mikopo ya wajasiriamali, lakini na kuhakikisha pia local content, maeneo yote ya uwekezaji, wananchi wanaenda kunufaika na wanakuwa ni kipaumbele kwenye fursa ambazo zinapatikana. Sasa mkoa wa Shinyanga, moja kati ya eneo ambalo tumejikita kuhakikisha kwamba tunaenda kunufaisha wananchi hawa kiuchumi ni kuongeza thamani kwenye products, value chain, kuiongeza value chain. Ndio maana unaweza ukashuhudia kwamba Shinyanga inatambulika sana kwa kilimo cha pamba, lakini wakati huo huo pia not only kwamba tunalima pamba, tunauza pamba, tumeweza kujenga kiwanda kikubwa sana pale Kahama cha Kaku, ambacho kinakamua mafuta ya pamba. Lakini sasa hivi tuko kwenye hatua nyingine pia ya kuhakikisha kwamba pamba ile inaenda kutengeneza pia vitambaa, marobota ya vitambaa na mambo mengine. Lakini wakati huo huo pia utashuhudia kwamba kupitia halmashauri tuko na wakurugenzi hapa wamekuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha kwamba yale maelekezo ambayo tumeyapokea ya kuhakikisha kwamba tunatenga 10% za halmashauri kwenda kwa wananchi, hatuwaachi wananchi au vikundi tu baada ya kupata zile 10%. Wakurugenzi wamekuwa mstari wa mbele sana kufuatilia na kusaidia vile vikundi kuweza kunufaika na ile asilimia ambayo wameipata. Ndio maana leo hii unaweza ukaenda kwenye banda la Ushetu, ukaenda Msalala, ukaja manispaa, unakuta vikundi vya kina mama, vijana ambao wamechukua mikopo ndio hawa ambao sasa hivi wanatengeneza asali, wanatengeneza vikapu, sababu kwenye financial inclusion ya kuweza kuweka gender, kina mama, vijana, watu wengine, kuwasaidia mikopo ni jambo moja, lakini bado wanahitaji elimu ya kuelewa. Ndio maana taasisi za kifedha wamejikita zaidi kwenye SMEs sasa hivi, na sisi kupitia halmashauri tumejikita hapo hapo kuhakikisha kwamba vikundi vile vidogo vidogo ambavyo vinanufaika na mikopo, tunaangalia mwendelezo wa ile mikopo imeweza kuwanufaisha vipi.
Ile visibility imekuwa kubwa ya mkoa wako kipindi hichi, na tunaona yani mko sambamba, tofauti na vile unavyosikia, lakini mko sawa sawa na wale mawizara mengine, as if mko kwenye liwizara. Kwa hiyo visibility imekuwa kubwa. Na mengine ni kwamba katika maonesho haya tuna program mbalimbali. Jana tumeanza program ya urithi wetu. Ya urithi wetu ile ni kwamba kila eneo katika Tanzania hii ukienda kuna unasikia kila mkoa unasikia eneo linaitwa Sabasaba, Sabasaba. Kwa hiyo tunataka wale wasisikie tu Sabasaba, wale wa kule wajue Sabasaba yenyewe ipi. Kwa hiyo programu ile mojawapo, wale watoto wa shule zile za sekondari wanapata fursa kuja kutembelea maonesho.